Ndugu zangu, chuma cha Mjerumani nimezipata za ndani kabisa. Propaganda inayoendelea kwa sasa kuhusiana na Damaro na baadhi ya watu ambao wapewa payroll ambao wanainjinia hilo jambo. Kumbe propaganda hii watu wanajua kabisa kwamba haiwezi kufanikiwa popote, kwa sababu wenye mamlaka ndio walioruhusu Damaro acheze Yanga, ndio ambao wameruhusu Damaro acheze Singida akitambulika kama raia wa Tanzania. Na kwenye eneo hilo walikuwepo raia wa Tanzania watatu: Damaro, Athubada na Mkeyeke, si Mkeyeke. Sasa tukisema kupokwa alama, maanake Singida inabidi ipokwe alama za msimu ulioisha, kwa sababu alimtumia mchezaji kinyume na utaratibu, sawa eh? Na kibali cha kufanya kazi kama raia wa Tanzania ama raia kutoka nje. Sasa hiyo hoja ya kwamba Yanga inabidi ipokwe alama ni hoja dhaifu. Breaking news. Hoja na propaganda ya Damaro imekuja baada ya mpango wa mwenyekiti wa Lunyasi kusema kwamba tarehe 27 kadi za wanachama zitaanza kupatikana rasmi. Baada ya kubuma jambo la kadi za wanachama, ndio imeibuka propaganda hii ya Mohamed Damaro. Kwa taarifa inayoenezwa kwamba si Yanga itapokwa alama, puuzeni, hizo ni taarifa za kihuni, ni taarifa za kihuni kabisa. Kwa hiyo ni propaganda kwamba mara baada ya mjadala ama jambo la kadi za wanachama kufeli, sasa watawaambia nini wanachama? Ndo limeibuka jambo la Damaro. Sasa ndo unaona nguvu inashupaliwa hapo. Mbona ashupalii swala zima la kadi za wanachama ili timu kuwa na nguvu kuanzia kwa wanachama? Kumbe baada ya kufeli swala zima la wanachama kadi, kwa sasa hivi kinachopushiwa ni Damaro kwa sababu kadi za wanachama zimefeli. Na kupeni hiyo. Ila mjini pagumu sana, mjini hapa.